Wa msimu uliopita wa Ivory Coast. He is very good player kiukweli. Yeah.
Kitendo cha ungwana ambacho kimefanywa na mashabiki na wanachama wa Simba kumpokea Kibu Denis, watu walitegemea labda wangembuu, lakini tunaona amempokea na kuweza kumsamehe, lakini pia mwalimu akiweza kumwamini na kuweza kumpa nafasi. Wewe unazungumza vipi?
Mi sio muumini wa undiscipline. Kibu amefanya utovu wa nidhamu. Taasisi kama taasisi yenyewe ndiyo inayo haki ya kufanya ambacho inakifanya. Maoni yangu ni kwamba ame misbehave and I don't believe kama Simba watamwacha hivi hivi, ame misbehave. Lakini nadhani mwalimu ametafuta kuona kitu kwa Kibu, kuna kitu gani? Lakini all in all kikweli Kibu ame misbehave kutoka pasipokuwa na sababu. Na bahati mbaya hii ndio asili ya wachezaji wengi wa kwetu ambao wamekosa usimamizi mzuri. Professionalism inakuwa haipo. So labda niseme congratulations kwa mashabiki wa Simba kwa kufanya fair, japo wengine walikuwa hawakubaliani, lakini tu mimi naweza kusema kwamba na wao mashabiki wa Simba basi tuwape pongezi zao kwa sababu wanaona kuna msemo unasema funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo wamefunika kombe mwana haramu apite. I believe ndani watamwadhibu.
Ndio.
I believe kwa sababu hakikuwa ni kitendo cha ungwana. Is unprofessional kabisa. Yeah.
Ndio, mkongwe, tamasha hili watu walikuwa wanasema hapo siku za nyuma kwenye hamasa kwamba kuna ulanguzi wa tiketi. Kwa namna ambavyo umefika umeshuhudia uwanja full house, kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza kusema washabiki wa Simba wakijaza uwanja mapema kabisa?
Of course, nao wanahitaji pongezi kwa sababu moja. Hawakuwa na msimu mzuri msimu uliopita. Wako kati, wanajua timu yao inajengwa. Wamesahau yale yaliyopita mengi, and always wamekuwa na professionalism kwenye kufanya kazi, kwenye kujitokeza kuwapa support wachezaji wao, kuipa support timu yao. Of course hiyo ni kuonesha mapenzi. Wamekwenda, nadhani wao wanakwenda katika level tofauti kabisa. Imekuwa ikijaza uwanja katika mechi za kubwa za kimataifa, Champions League. Hata kama wanafanya matokeo mabaya, season iliyopita msimu ulikuwa mbaya kwenye ligi, lakini timu ilikuwa ina watu, mashabiki walikuwepo katika Champions League wanajitokeza. So mwisho wa siku, what I believe, mashabiki wa Simba kwa timu yao they are so special. Kwa timu yao they are so special.
Kwa kile kilicho heshima.
Ndo rafiki yako Mchome Mapovu.
Mchome sio rafiki yangu.
Mwambie hapa hakuna supu, hakuna nini, tumejaa kwa nguvu zetu wenyewe na tunaipenda sana Simba yetu. Sisi ndo Simba bla Simba sokuku na Simba nyatiwi saa dede chumvi ya mawe.
Simba sio kuku. Debora Fernandez Mavambo, nakupa dakika 2 umzungumzie.
Kama kawaida Ali Paguti, Ali Paguti, Ali Paguti, malizia aka Ali Paguti.
AKA mama yangu Alpagut ndo nini manake?
Ali Paguti. Kwa wale ambao wanafuatilia fuatilia mipicha Ali Pasla, unajua Ali Paguti ni mtu wa aina gani. Yuko ugenini na yuko na nyumbani kwao. Awali yote kwa wote, kwanza Isaa Dede chumvi ya mawe, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ndugu yako swaiba yako kipenzi, sasa hivi tena ubalozi umeongezeka, sasa hivi niko balozi wa Munio Petrol Station. Kazi yetu sisi tunamwaga wese tupasi na shaka na yote na Lampard Electronic, maisha safi kakaangu Isaa Dede chumvi ya mawe.
Kama Simba Sports ya msimu huu.
Wewe si umenikimbia kakaangu Isaa Dede chumvi ya mawe. Dinya dinyala ubaya ubwela. Kaka, tangu nimeanza kupata akili zangu timamu sijai kuiona Simba kama hii. Hii Simba unaposikia ubaya ubwela kweli ndio huu ubaya ubwela.
Utofauti wake nini na hizo Simba zilizopita?
Umri, wachezaji wengi wana umri mdogo, alafu wana mili mikubwa, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball feed, wana ball food, alafu wana ball speed.
Ball food hiyo inasaidia nini uwanjani?
Afya njema, afya njema. Na wana ball speed. Kwa wale ambao washaye kupanda ile treni yetu ile ya SGR, ndio speed ya wana Simba Sports sasa hivi kakaangu. Timu imenifurahisha kupita maelezo. Sherehe yetu imekwenda kamili gado, imekwenda taratibu tulizotarajia ndio vile vile. Isaa Dede chumvi ya mawe. Awali yote namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana sana wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Wameonyesha ukubwa wa timu yetu ya Simba Sports leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Tulikuwa wengi, tumeenjoy.
Tumefly ile kisawasawa.
Simba Ulaya, Simba inapiga sana pasi afu za haraka haraka.
Isa Dede chumvi ya mawe.
Mimi nimeshindwa kuhesabu kwa haraka haraka zilikuwa kama ngapi, maana zinapigwa pasi sana za haraka haraka hasa katika kipindi cha pili.
Leo zimezidi. Pasi zilikuwa milioni 985 Isa Dede chini ya chumvi ya mawe. Pasi milioni 985 Isa Dede chumvi ya mawe. Nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma. Hapa nilipo penyewe kichwa yani kinafanya mweku mweku, siamini. Pasi za spidi. Pasi na umri unaruhusu. Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana mwekezaji wetu, ametutendea haki wana Simba. Miaka yote alikuwa anaita ubabaifu katika usajili, lakini mwaka huu Mo ameamua kufanya usajili wa Kufuru bin Dadi. Usajili wa amechefukwa.
Amekasirika.
Usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3. Isa Dede tunakwenda kuwadhalilisha watu. Na hivi VAR ipo. Video assistant referee ipo.
Mnafanyaje?
Isa Dede chumvi ya mawe. Tumecheza na timu inayocheza klabu bingwa Afrika. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua?
Nalijua.
Unalijua hii kwamba inacheza klabu bingwa Afrika? Unajua eh? Isa Dede.
Naelewa.
Sisi tuko nafasi ya ngapi? Tuko nafasi ya 3, tunacheza shirikisho. Tumecheza na timu ambayo inacheza klabu bingwa. Leo ndio imejizilisha. Mafuta wapi na maji wapi kaka Isa Dede?
Na tarehe 8 si mtacheza na ligi ya mabingwa tena?
Ndio maana yake Isa Dede, ndio maana yake Isa Dede. Tuko kama Rigado Isa Dede. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza hata zile kosa kosa hazikuwa kama kipindi kile cha nyuma. Hii timu hii nyingine ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa Isa Dede chumvi ya mawe.
Wanasema yule steka wa bwana kaanza na gundu.
Nani?
Mukwala.
Tekniki ya mchezo ile Isa Dede chumvi ya mawe. Tungefunga goli la penalti, unajua tena watoto wa binamu wangesema oh, goli lenyewe la penalti. Tukamwambia makusudi gongesha nguzo, kagongesha nondo Isa Dede. Tumefunga magoli clear. Yule hatari SH47 ile silaha hatari, ana nguvu, ana speed ya hatari. Isa Dede. Yani hapa nilipo na furaha ya ajabu, furaha ambayo iliyopitiliza.
Wa msimu uliopita wa Ivory Coast. He's very good player kiukweli. Yeah.
Kitendo cha ungwana ambacho kimefanywa na mashabiki na wanachama wa Simba kumpokea Kibu Denis, watu walitegemea labda wangembu, lakini tunaona amempokea na kuweza kumsamehe, lakini pia mwalimu akiweza kumwamini na kuweza kumpa nafasi. Wewe unazungumza vipi?
Mi sio muumini wa undiscipline. Kibu amefanya utovu wa nidhamu. Taasisi kama taasisi yenyewe ndiyo inayo haki ya kufanya ambacho inakifanya. Maoni yangu ni kwamba ame misbehave and I don't believe kama Simba watamwacha hivi hivi, ame misbehave. Lakini nadhani mwalimu ametafuta kuona kitu kwa Kibu, kuna kitu gani? Lakini all in all kikweli Kibu ame misbehave kutoka pasipokuwa na sababu. Na bahati mbaya hii ni ndio asili ya wachezaji wengi wa kwetu ambao wamekosa usimamizi mzuri. Professionalism inakuwa haipo. So labda niseme congratulations kwa mashabiki wa Simba kwa kufanya fair, japo wengine walikuwa hawakubaliani, lakini tu mimi naweza kusema kwamba na wao mashabiki wa Simba basi tuwape pongezi zao kwa sababu wanaona kuna msemo unasema funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo wamefunika kombe mwana haramu apite. But I believe ndani watamwadhibu.
Ndio.
I believe kwa sababu hakikuwa ni kitendo cha ungwana. Is unprofessional kabisa. Yeah.
Ndio, mkongwe, tamasha hili watu walikuwa wanasema hapo siku za nyuma kwenye hamasa kwamba kuna ulanguzi wa tiketi. Kwa namna ambavyo umefika umeshuhudia uwanja full house, kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza kusema washabiki wa Simba wakijaza uwanja mapema kabisa?
Of course, nao wanahitaji pongezi kwa sababu moja. Hawakuwa na msimu mzuri msimu uliopita. Wako kati, wanajua timu yao inajengwa. Wamesahau yale yaliyopita mengi, and always wamekuwa na professionalism kwenye kufanya kazi, kwenye kujitokeza kuwapa support wachezaji wao, kuipa support timu yao. Of course hiyo ni kuonesha mapenzi. Wamekwenda, nadhani wao wanakwenda katika level tofauti kabisa. Imekuwa ikijaza uwanja katika mechi za kubwa za kimataifa, Champions League. Hata kama wanafanya matokeo mabaya, season iliyopita msimu ulikuwa mbaya kwenye ligi, lakini timu ilikuwa ina watu, mashabiki walikuwepo katika Champions League wanajitokeza. So mwisho wa siku, what I believe, mashabiki wa Simba kwa timu yao they are so special. Kwa timu yao they are so special.
Kwa kile kilicho heshima.